The playlist.
Yo Country, right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Yeah. Seduce Me ya ALIKIBA.
Yeah, kwa nini Seduce Me ALIKIBA?
Kwa sababu cha kwanza hii kitu mimi nilikuwa najifunza kupitia muziki, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza nafuatia sana muziki.
Yeah.
Ndio maana hata katika utoaji lazima ujifunze watu walipitia vitu gani. Umeona ngoma kama ya Seduce Me nasemea kwa sababu gani nimechagua. Kwanza ni moja kati ya ngoma ambayo inaweza kufundisha pia hata mashabiki kwamba unaweza ukatoa ngoma ukaishabikia moja kwa moja, hii ngoma ni kali au hii ngoma sio mbaya, lakini kuna ngoma ambayo inahitaji uisikize kwa umakini. Usiwe na haraka ya kuijudge. Isikilize kwanza, utapata ule ukubwa na uzuri wa ngoma, umeelewa?
Yeah.
Sababu I remember this song ilitoka Friday, Saturday ikawa ndo ngoma kubwa. You understand?
Yeah.
Yeah. Kwa upeo wangu ambao nakumbuka ilitoka Friday, Jumamosi ikaja kuwa ngoma kubwa, umeelewa?
Yeah.
Na kwa sababu gani? Ilikuwa kwa sababu watu pengine walikuwa na haraka kusikiliza muziki, umeelewa, na kuijudge haraka haraka. Lakini na hiyo sio tu hiyo moja, kuna ngoma nyingine tu kibao ambazo zinaweza katoka siku ya kwanza tu ikawa kubwa afu ikapotea baada ya hapo. Au nyingine inaweza ikawa tu ndio imetokea leo alafu kesho kutwa haipo tena, au nyingine ikatokea leo afu ikaja kukubalika tena kesho yake au hata mwakani.
Inachukua muda.
Mimi kama ngoma tunawanyetea kwa nyuma, nakumbuka nilitoa mwezi wa 6 ikaja kuhit mwezi wa 10. Yeah, ilichukua muda.
Ilichukua muda.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna ngoma zinaweza tu zikawa zinaenda taratibu kama kijatokea kitu alafu inakuja kuwa pale baadaye, na kuna ngoma ambayo unaweza ukaiona leo kesho ikaja kuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tusiwe na uharaka wa kujudge, kutoa tu comments za haraka haraka. Sometimes tusikize muziki pia. Kwa hiyo mimi naamini ni one of the best song, lakini pia inaweza katufundisha sisi pia kuangalia na kutambua muziki mzuri kwa style gani, na sababu kuhit kwa ngoma kuna njia nyingi sana. Unaelewa? Unaweza ukawa umehit labda pengine ulikuwa umefanya labda pengine akawa ndo hayupo tena, mtu mwingine ukatelezea hapo hapo, umeelewa bwana?
Yeah.
You understand?
Ganda la ndizi.
Yeah, yani everything is possible, umeelewa? Kwa hiyo this is one of the best song, lakini ni ngoma kali sana, one of my favorite kabisa.
Yeah. I like that.
Yeah.
So Seduce Me ALIKIBA naibonyeza Country Boy.
Yeah.
Eyo Country.
Yeah.
Right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa nini Hallelujah?
Niliposikia siku ya kwanza I was like, yeah man, huu ni Diamond kweli. Unajua Diamond namjua ni one of the greatest kabisa, umeelewa? Amefanya vitu vikubwa sana, anafanya muziki mzuri, umeelewa?
Yeah.
Ana uandishi mzuri sana, lakini nilichokisikia humu, yani dai bwana, nimemuona kama Diamond mmoja hivi kaja na njia nyingine, yani kama anataka kuwaua sasa watu fulani wengine wa dunia nyingine ya nje huko, yani naona wakina Nio watakavyotaabishwa, yani watu kibao kibao kwa sababu ya njia ambazo amezitumia, matamshi mazuri, international song ni ngoma kubwa sana, yani kiukweli hii ngoma nahisi na pia natamani niione mbali sana, kwa sababu kiukweli kuanzia quality ya mziki wenyewe, sound ya mziki, Morgan Heritage ni watu wakubwa sana, wameimba vizuri sana, wameplay part yao, na Diamond ni mtu ambaye anajituma sana katika kuhakikisha na push na kujitangaza, sababu anapojitangaza yeye pia anatutangaza na sisi.
Yeah. Bongo Flava inasogea pia.
Kwa hiyo anajaribu kujipush katika collabs mbili tatu za watu wengine anapata nafasi. Kwa hiyo mimi namwombea tu kwa Mungu azidi kufanikiwa. Hii ni ngoma kali sana. Hallelujah.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ya Aslay na Tamba.
Natamba. Kwa nini Aslay Natamba?
Yeah. Cha kwanza kabisa, unajua katika muziki ndio maana nikasemea kwamba kwanza tunahitaji sana watu wapya wakuzwe pia kupitia muziki.
Yeah.
Aslay ameweza kuprove moja kati ya vijana ambao wamekuwa sasa hivi wana power kubwa, lakini pia yake inatokana pia na muziki mzuri, kuwa na ushujaa wa kutoa ngoma kila baada ya wiki mbili na ngoma zote zikaenda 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 na videos, umeelewa?
Na video.
Kwanza kabisa inaonyesha kabisa jinsi gani una ujasiri na umejitoa kwa kazi yako na unaamini katika kazi yako. Umeelewa? Kwa ule uthubutu ambao anao, mimi naweza nikampa na kumtabiria kumuona mbali sana, anaweza akawa moja kati ya mfano mzuri wa game yetu ya Bongo Flava baadaye, umeelewa?
Yeah.
Ni moja kati ya watu wa kujivunia sana na anafanya vizuri na ninapenda sana harakati zake. Shout out kwa Aslay, anafanya vizuri sana, one of the greatest na one of the favorite kabisa ambao sasa hivi mimi nawapenda sana.
Yeah, Barida.
Yeah.
So Aslay Natamba.
Yeah.
The playlist.